Mliona sisi tulikuwa tunacheza mikoani kule, tumeshinda 2-1, 2-0, tukaja tukashinda 1-0, mpaka leo hatujaruhusu goli. Kama unaenda kwenye statistics za kimpira, Yanga ndio timu bora kwa sasa kwenye ligi yetu ya nyumbani. Lakini mkienda kishabiki kama ambavyo wale ambao wanateua wachezaji bora wa mechi, mkienda kishabiki kama ambavyo marefari wanavyotaka kuchezesha mechi zao, mtakuta timu nyingine ni bora. Lakini ukienda kwenye statistics za kimpira, Yanga ndio timu bora kwa sasa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sisi tumecheza na Kagera Sugar, tumeshinda mechi kwa goli 2-0, si ndio? Nyote mlikuwepo. Ilikuwaje kwaje man of the match kwenye mechi ile akawa Nasoro Kapama? Tathmini yake ni kwamba kuna mazingira wanayatengeneza, man of the match wanamtengeneza, wanatengeneza mtu ambaye mwishoni mwa msimu watakuja kumtendea kwa sababu ya namba za mwanzoni. Lakini sote mpira ni mchezo wa wazi, tunauona. Kapama hakustahili kuwa man of the match kwenye mchezo ambao Yanga kaibuka kwa goli 2-0. Juzi tu hapa Zanzibar mliona magoli offside mawili. Mimi niliahidi 500,000 kweli, sio kwamba muamala upo, muamala umejaa wa kutosha, lakini nakupaje 500,000 goli zote karuhusu refa za offside? Halafu kwenye huo mchezo man of the match goalkeeper ambaye kapigiwa shot on target, mpaka kocha wa Madunduka mwenyewe kasema hajawahi kuona duniani anafundisha kwenye mpira wake aliwahi kufundisha. Man of the match akatoka goalkeeper ambaye kapigiwa shot on target.